Sema sitaki kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa sababu mimi narudisha hili si kwa mtu mwingine yoyote, wala si kwa polisi, wala si kwa IGP, wala si kwa Regional Police Commander, wala sio kwa RCO. Hili nalipeleka kwa mkuu, Commander in Chief mwenyewe. Mara ngapi tumelalamika kwamba Watanzania wanateseka? Alipokuwa makamu wa rais alishuhudia jinsi Watanzania walivyoteseka. Amekuwa rais, tulitegemea kwamba atafanya U-turn ya yale yote yaliyotokea nyuma. Leo amemaliza mwaka mmoja tu, tunajikuta mambo ni mabaya na labda yanaelekea kuwa mabaya zaidi hata kuliko kipindi hicho wengi wanachokiita kipindi cha giza. Kama kipindi kile aliyesababisha ni huyo ambaye sasa anaitwa ni mwenda zake, leo yeye yupo, yanatendeka chini yake, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Kwa mimi sitaki kusema kwamba sheria zetu zinaweka wazi kabisa, na mama yangu ambaye nampenda sana, ambaye anafanya kazi nzuri sana ya kuleta wawekezaji, na hata leo walikuwa na mkutano na wawekezaji, wanaweka saini kwenye miradi, lakini miradi yote hiyo haina maana kama haki za wananchi zinachezewa. Maendeleo yote ni kwa ajili ya binadamu. Sasa kama binadamu hana haki katika nchi yake, hajui na hana uhakika wa maisha yake katika nchi yake, hajui kama ataamka salama au wakati wowote atachukuliwa. Na wakati natoka kwenye taarifa ya habari, nadhani ni kwenye IT, kwenye Azam TV, nimeona tukio la mtu kutekwa nyara pia kule Rufiji leo, kama sio leo, inaripotiwa leo. Sasa MDUDE kule anakamatwa, Rufiji kule kuna mtu mwingine tena anatekwa kwa mtindo huo huo, kwa lugha ya kutekwa, lakini bado serikali ipo. Rais analeta wawekezaji, anawaleta ili nani anufaike na hizi mali, hizi rasilimali tunazoenda kutekeleza, wakati wa Tanzania hawajui hata kama kesho asubuhi wataona hiyo siku yenyewe ya kesho. Lakini la pili, ndugu zangu, nilisema na nadhani wachache walinielewa, na wakati ule wachache walikuwa na critical comment juu ya hiyo tume, wengine wakaisifu, lakini toka mwanzo mimi niliuliza na leo nairudia, na kama Peter Madeleka yuko hapa naomba anisaidie. Hivi kwa sheria criminal procedure, sheria yetu ya mwenendo wa nini mnaita sheria ya mwenendo wa jinai, kwa sheria yetu Criminal Procedure Act, hivi unahitaji kuunda tume? Kama sheria imeshakwenda kwenye hatua ya kukuambia ukihitaji kumkamata mtu, polisi ananyoosha mikono yake, unamkagua mifuko. Sheria yetu imekuambia kwamba polisi anapokuja nyumbani kwako ni lazima aje, ni lazima, samahani, kuna simu ilikuwa inanisumbua. Ni lazima aje na mwenyekiti wa mtaa au na mwenyekiti wa kitongoji au wa kijiji. Leo huyu anakwenda kwa lengo tu, anakuambia kwamba nataka kuja kununua kitabu. Hivi tunahitaji tume, Jaji Chande aje atuambie kwamba hapa sheria imevunjwa? Hata mtoto wa darasa la 7 hawezi kuona kwamba sheria zetu ziko nzuri, lakini zinavunjwa kwa makusudi. Nimeshaelezwa mimi mwenyewe, nimekamatwa zaidi ya mara 20. Na kwa maana hiyo nilisoma kwa umakini sana Criminal Procedure Act, nimesoma sana Penal Code, nimelala lockup mara kadhaa, nimekimbizwa, nimewaambia mara nyingi na mapolisi, nimewaambia siku nyingine nikawaambia sifungui mlango, niko hapa hotelini, kazi yako ni kunilinda nje mpaka saa 11 alfajiri njoo unikamate, kwa sababu ninajua sheria. Sasa kwa ujuzi wangu huo ambao mimi sijawahi kufanya kazi kama wakili, Sijawahi hata kwenda mahakamani kwa maana ya kwenda kusikiliza kesi na nipate experience kama watu wengine. Nimekwenda kwa kesi zangu, lakini kwa sheria hizo hata mama alikosa mtu wa kumshauri kwamba hatuhitaji tume yoyote inayoenda kutumia kodi ya Watanzania, kutumia fedha nyingi kwa miezi 4 au 5 ya tume, kwa kutumia watu ambao tayari wanalalamikiwa kwa sababu na wao ni sehemu ya malalamiko hayo. Leo unawaweka kwenye tume, hivi unategemea kitu gani? Ndio kusema mama hakupata kweli washauri. Na mara ya mwisho nilisema washauri wa rais, ninaogopa au hampi ushauri wa kutosha rais wetu, au rais mwenyewe hasikilizi rais wetu, au rais mwenyewe hasikilizi washauri wake. Usalama wa taifa hawafanyi kazi zao. Haiwezekani taifa kila siku liko kwenye kilio kwa sababu ya mtu fulani katekwa nyara. Haiwezekani hata kidogo. Hata Mungu hawezi kukubali. Na mama yangu ni mtu wa dini, na kama ni mtu wa dini, naomba ajitafakari vizuri kwenye nafsi yake. Huwa sijui kubembeleza pale ambapo natakiwa kusema ukweli. Mama yangu kama ni mtu wa dini, achukue Criminal Procedure Act, aisome kwa lugha ya kawaida tu, ile ya mtu wa kawaida asiye mwanasheria. Ataona jinsi polisi wanavyotakiwa kumkamata mtu. Nimekuwepo bungeni wakati tunatengeneza hizo baadhi ya hizo sheria. Nafahamu kwamba hata mtu mwenyewe anavyotakiwa kupata bail. Lakini watu wangapi wanazungushwa zungushwa wakati bail ni haki ya mtu. Najua kuna makosa ambayo yalifungiwa na tukatunga sheria ambayo kwa sababu labda tu ya waliokuwepo kwenye madaraka hawakutaka haki za Watanzania za kikatiba, kwa hiyo wakazuia hata zile dhamana. Sawa, hizo zilizofungiwa mimi silalamiki leo kwa sababu labda sio kosa la rais, lakini yale ambayo mwananchi ana haki ya kupata hata dhamana, anabambikiziwa kesi ya mauaji. Na niliwaeleza mara nyingi kwamba nimekwenda kwenye vijiji, mtu anaambiwa nipe yule dume, na yule dume ukikataa wanakuwekea kesi ya mauaji. Hivi rais wangu hata hayo hakuwa anayasikia? Usalama wake wanafanya kazi gani? Basi ni lazima usalama uvunjwe kama hawajui makosa ya namna hiyo. Na nina mengine ambayo ninafahamu, najua kwamba rais anadanganywa sana, ikiwemo pamoja na usalama wa taifa. Naomba radhi sana, siwezi kuzunguka. Wakihitaji waniite, nitatoa ushahidi panapostahili kwamba rais hapewi taarifa zinazostahili, na mengine yanadanganywa hata na mawaziri wake. Sasa katika sura ya namna hiyo, moderator, sijui niseme nini, lakini inauma, inauma, inauma. Mwananchi haki yake katika nchi ni kuishi kwa haki ambayo zinatolewa na sheria mbalimbali zilizoko katika nchi. Katiba yetu inatoa haki za msingi, sheria zetu zingetekelezwa inavyotakiwa, tunazo haki za msingi, ingekuwa sasa kazi ya kwenda kuziboresha. Lakini haki za msingi kwa sheria zetu mbalimbali tulizo nazo zinatosheleza Mtanzania kuishi kwa furaha. Tusingekuwa sisi leo kama haki hizo zinasimamiwa, kama sheria zinasimamiwa, kama mama angechukua jukumu lake la kuwa mkuu wa nchi na sio mtu wa kusema nendeni mkaangalie. Mama yangu saizi anasema nendeni mkaangalie. Hivi ukiwaambia nendeni mkaangalie, si ni sawa kuwaambia fanyeni mnavyotaka? Kwa hiyo mama, ningependa, na kama atafikishiwa au kama yeye anasikiliza, ningependa mama achukue nafasi yake kama mkuu wa nchi na asimamie vyombo vyake vya dola kama kamanda mkuu, kamanda mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, yako yote chini yake. Na Asikubali kudanganywa danganywa, na yeye achukue vitabu. Huyu mama ni msomi, achukue sheria zetu aziangalie. Je, haya yanayofanyika na polisi ni kweli? Kabla hajaenda hata kwenye tume. Sasa mimi nimeshasema toka mwanzo, mimi nimesema toka mwanzo kwamba ile tume sitegemei kitu chochote baada ya miezi 5, kwa sababu kitakachokuja kimsingi kwa mtu yoyote anayejua kusoma hata anajua toka mwanzo watakuja na nini, tunajua. Kwa sitegemei kabisa kwamba fedha za Watanzania zinaenda kupotezwa kwenye tume ambayo credibility yenyewe kwanza imekuwa doubtful. Watu wengi wana doubt kwa sababu mbalimbali ambazo zote wote tunazijua, kwa sababu tunajua performance ya walioko kwenye hiyo tume. Sina sana juu ya Jaji Chande, siwezi kumsema sana jaji wa watu. Taarifa zake nilizonazo ni tume aliyoongoza ile ya Ihefu. Matokeo ya tume ile kwa kiwango fulani nimeyaona, lakini kwa kitu ambacho kiko obvious namna hii, unatengeneza tume alafu unasema watushauri. Sasa watatushauri, watasema okay, polisi rudini kwenye ile mistari ambayo tayari imeshasemwa kwamba fuateni hii kanuni zilizosema. Ndio tunategemea vitu vya namna hiyo. Tunataka watuambie kwamba polisi msiwakamate watu kabla hamjawapa, kwanza fanyia makamilisheni uchunguzi. Hata yeye mwenyewe ameshasema msikamate watu kabla upelelezi haujakamilika. Tayari hiyo iko kwenye sheria zetu. Leo tunapeleka tume ya kitu gani badala ya kutoa maelekezo na maagizo? Kwa mimi sitegemei chochote kwenye tume. Kama zitakuja sijui ni kitu cha namna gani. Kama nilivyosema, suala la plea bargain kwa mfano, unapeleka plea.